Kibabage. Chama. Maxi Nzengeli kwa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki! Unaweza ukatoa sifa nyingi sana kwa Stephane Aziz Ki na usimalize. Hawa ni mashabiki wa Young Africans. Kati ya vingi ambavyo vinaweza kuwapa furaha, angalia pasi ya Maxi Mpia Nzengeli ikamkuta mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki, akaona kabla ya kufunga ampe kwanza mateso Amiri Peter Mashenji, akateseka na mateso ya Mashenji na Stand United. Ni furaha kwa wananchi, furaha kwa Young Africans, furaha kwa Stephane Aziz Ki. Alitumia mguu wa kushoto kutoa mateso kwa mlinda mlango. Bado umiliki ni wa Young Africans. Duke Abuya kwa Stephane Aziz Ki tena. Aziz Ki ameweka ndani. Oh, yes! Nixon Clement Kibabage anawaambia wananchi, kabla hamjakaa nyanyukeni tena mshangilie, kwani lipo la pili. Wanakutana na bakora nyingine katika uwanja wa KMC Complex. Duke Abuya alipenyeza wakidhani kwamba ni Stephane Aziz Ki atakayefunga goli la pili. Haikuwa hivyo. Mkono alioweka ndio uliowachapa. Nixon Clement Kibabage anatumia vyema maarifa ya Stephane Aziz Ki na makosa ya walinzi wa Stand United kuiandikia Young Africans goli la pili. Kibabage kwa Chama, atafaint, ameingia ndani kutenga pasi kwa Stephane Aziz Ki, anaekewa tena Chama. Chama! Rejea tena maneno niliyosema muda mchache uliopita. Wanatambua wananchi ubora na ufanisi uliokuwa kwenye miguu ya Clatous Chota Chama. Anafahamu hivyo Engineer Hersi Said. Anavyovifanya ameshavifanya sana kwenye ardhi ya Tanzania na katika ardhi ya bara la Afrika. Aliwatesa walioteseka, akawafurahisha waliotakiwa kufurahi. Form is temporary, class is always permanent. Yeto anakiwa Clatous Chota Chama. Endeleeni kusema. Unafikiri wametoa wapi sababu ya kucheka wanaocheka kwa wakati huu? Wamefurahi na walikuwa na kila sababu ya kufurahi. Stephane Aziz Ki, what a pinpoint pass! Wakajichanganya walinzi, akawachanganua Clatous Chota Chama. Stand United amepigwa na Butwa, na Butwa lenyewe ni Clatous Chota Chama anayeandika goli lake la pili katika mchezo huu. Ametengeneza assist yake ya pili Aziz Ki, na amefunga goli lake la pili mwamba wa Lusaka kwenye mechi hii. Anawaambia na bado, hasa baada ya ujio pia wa Israel Patrick Mwenda na uwepo wa Yao Kouassi Attohoula. Haya, wanataka kufanya jambo sasa. Msenda, Senda katika eneo la kushambulia. Msenda anafinya. Msenda! Mechi nne mfululizo Young Africans wanashindwa kupata clean sheet mbele ya Stand United. Serious attack. Ilipigwa pasi ya kupenyeza katikati ya Bakari Mwamnyeto na Kibwana Shomari. Alichokifanya kwanza ni kumpa adhabu nahodha Bakari Mwamnyeto, kisha kumtaabisha bila mafanikio Djigui Diarra. What a goal kutoka kwa Msenda na Stand United, wakionyesha kwamba ni timu ambayo Ikangalombo Jonathan amepita kwa mara ya pili na ni foul. Amechezewa Jonathan Ikangalombo kujiweka salama dhidi ya mpira huu wa kutenga.
Wa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki! Kelele zinawaponza Stand United. Jeuri inawapolia chama la wana, anawarudisha pale walipotokea. Zile ambazo walikutana nazo Copco katika mchezo wa mzunguko wa tatu ndizo ambazo wanashindwa kuziepuka Stand United, chama la wana. Alishangaa tu akasimama kama uyoga mlinda mlango. Jonathan Ikangalombo mweka mtotobo na mali iko salama, anaekewa tena Jonathan Ikangalombo. Ikangalombo Jonathan anampunguza wa kwanza na wa pili amekubali, anaitenga pasi, anaekewa tena Stephane Aziz Ki. Kuna ubongo wa kufanyia mitihani ya hesabu na kisha kuna ubongo wa kurahisisha mpira wa miguu kuonekana rahisi mno. Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki anafunga hat-trick katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Hapa ndipo ambapo mlaji anakuwa mpishi na mpishi kuna muda anakula. Clatous Chota Chama anatengeneza goli moja safi mno na Stephane Aziz Ki hafanyi makosa, ametengeneza yale ambayo. Anaondoka Jonathan Ikangalombo, Musonda Kennedy, Stephane Aziz Ki! Huruma sio malezi, na kuridhika ama kutosheka sio sifa ya mtafutaji. Yanayofungwa katika uwanja wa KMC Complex. Jonathan Ikangalombo alifanya yale ambayo ameyafanya akiwa DRC. Stephane Aziz Ki amefanya yale ambayo amekuwa akiyafanya tangu ASEC Mimosas. Mlinda mlango Amir Peter Mashenji, ni kuhakikishie kwamba hautalaumiwa. Ulichofanywa wewe wamefanywa wengi sana katika Maxi Chama, Faridi Musa, nani atapita? Ameghairi, nyunyiza cross, Musonda! Chuma ya nane aliyelisuka na kulitengeneza, naye pia ameingia akitokea bench. Faridi Musa Malik aliwadanganya kama vile anakwenda kushoto, akasema ipo nafasi ya kuchungulia, akaunyunyiza mpira kama manyunyu ya mvua, na Kennedy Musonda akaitumia vyema nafasi ya kuadhibu goli la 8 Stand United.